Kwamba Yusuf, hii ndio tunaweza kusema mara ya kwanza kwamba tume imejitokeza rasmi na kuweza kutoa ratiba ya uchaguzi. Kwa maana hiyo imekuwa ni vyema kwa wananchi, wanaona kwamba angalau sasa wana uhakika na tarehe gani na uchaguzi utafanyika, ingawa tarehe yenyewe na sio tatizo, lakini siku ndio watu kidogo wameshangaa kuona kwamba kwa mara ya kwanza uchaguzi unafanyika katikati ya juma. Ilikuwa imezoeleka siku zote kwamba uchaguzi unafanyika mwishoni mwa juma, siku ya Jumapili ndio uchaguzi unafanyika, lakini safari hii watu wanaona kwamba kuna mabadiliko ambayo yametokea katika ratiba ya uchaguzi.
Sawa, ni kwa mara ya kwanza uchaguzi mkuu Tanzania unafanyika katikati ya juma kama ulivyosema. Umepepesa kidogo kujua kwa nini uamuzi huo?
Yusufu, turudi nyuma kwanza, tuweze kujua kwamba miaka yote uchaguzi unapokuwa unafanyika siku ya Jumapili, kumekuwa na malalamiko kutoka kwa baadhi ya watu, hasa wanaosema kwamba ni siku ambayo ya ibada, watu wanakwenda kufanya ibada na wakati huo wanataka kupiga kura. Kwa maana hiyo, inawezekana ikawa tume mara hii imelitilia maanani ama imetilia maanani malalamiko hayo ambayo yalikuwa yametolewa hapo awali. Ndio maana wameamua kuweka siku ambayo itakuwa haiegemei upande wowote, sio siku ya Waislamu labda Ijumaa ama sio siku ya Jumamosi na Jumapili, bali ni siku ya wiki ambapo kila mtu atapata fursa. Ingawaje awali nilijaribu kuzungumza na baadhi ya wakazi wa hapa mjini Dodoma kuuliza labda wao binafsi wamepokea vipi taarifa hiyo na walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Bariki Msagi, ni mkazi wa Ng'ona. Kupokea taarifa ya tarehe ya uchaguzi nimepokea vizuri, lakini wangiweka siku za weekend ili baadhi ya wafanyakazi ambao wapate nafasi nao wakafanyaje wakashiriki kwenye kupiga kura. Kuwepo katikati ya wiki inaweza ikachangia wengine kuzuia kupiga kura. Ndio maana unakuta wengine siku ikifikia siku ya Jumapili mkusanyiko wa watu unakuwa mkubwa sana, wengine wanaenda makanisani.
Jina langu ni Kasima Athumani, mwanafunzi wa UDOM. Hiyo tarehe ambayo imetolewa cha kwanza wamezingatia, ukiangalia siku za wiki na weekend. Weekend watu wengi wako makanisani, wengine wako shughuli mbalimbali, wengine wamepumzika, lakini ukiangalia katikati ya wiki unakuta kila mtu anakuwa na nafasi ya kushiriki.
Naitwa Paulo Noeli, mkazi wa Iyumbu, mtaa wa UDOM. Kwa kutokana na hiyo tarehe iliyopangwa, nahisi itakuwa sio sahihi kwa sababu watu wengi watakuwa katika mahangaiko ya kila siku. Hivyo basi ungejaribu kulifikiria hilo na kulifanyia kazi, kama itawezekana walibadilishe.
Ni maoni hayo ya wananchi wa Dodoma kuhusu tarehe ya uchaguzi, lakini pia kufanyika katikati ya wiki. Abubakar, tumalize kwamba kufanyika katikati ya wiki na maoni kama hayo ambayo wameyasema au wananchi kutoka pale Dodoma hakuwezi kuathiri idadi ya wapiga kura. Una uzoefu kwenye masuala ya uchaguzi huko Tanzania.
Na hakika ingawa haijatangazwa rasmi Yusuf, kwamba siku hiyo itakuwa ni siku pengine ya watu kutokwenda makazini, lakini kuna uwezekano mkubwa sana serikali ikatangaza hivyo kwamba hiyo ni siku ya kupiga kura na shughuli zote ziwekwe kando za kiuchumi kwa ajili ya zoezi la kupiga kura. Kwa maana hiyo, kwa kiasi fulani inaweza ikaleta ufanisi zaidi iwapo serikali itatangaza rasmi kwamba hakuna kazi bali zoezi lililopo ni kwa ajili ya kupiga kura.
Nikushukuru Abubakar Famau kutoka Dodoma kuhusu basi taarifa hiyo ya masuala ya uchaguzi.
Nam, tukisonga mbele ni kwamba makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema na mgombea urais kupitia chama hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao Tundu Lissu ametangaza kurejea nyumbani ikiwa ni miaka 3 kupita tangu anusurike kuuawa kwa risasi akiwa kwenye shughuli za kibunge mjini Dodoma. Lissu amepanga kurejea nchini Tanzania Julai tarehe 27 kutoka Ubelgiji alipokuwa anapatiwa matibabu ya majeraha ya risasi na anarejea kwa ajili ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu.
Baada ya miaka karibu mitatu ya matibabu, wakati wa mimi kurudi nyumbani umewadia. Kwa mara ya kwanza tangu tarehe 7 Septemba mwaka 2017 nitakanyaga ardhi na udongo wa Tanzania siku ya Jumatatu tarehe 27 ya mwezi huu wa Julai mwaka 2020 mjini Dar es Salaam.
Tundu Lissu ambaye pia ni mwanasheria machachari amekuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya sasa ya Rais John Magufuli na mara kadhaa amekamatwa na kufunguliwa mashtaka mbalimbali ya uchochezi dhidi ya mamlaka. Lissu anasema pamoja na kujiandaa kurudi nyumbani wiki ijayo, amekuwa akipokea vitisho vikiwemo vya kukamatwa kwake mara tu atakapotua kwenye ardhi ya nyumbani.
Waliokuja kuniua hiyo siku ya tarehe 7 Septemba miaka 3 iliyopita na waliowatuma au waliowaelekeza bado wanaitwa watu wasiojulikana. Maana yake ni kwamba hao watu bado wapo, na kwa sababu bado wapo na hawajasema kama lengo lao la kuniua wameliacha, bado kuna hatari juu ya maisha yangu. Uongozi wangu wa chama, mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe ameandika barua 2 kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu ili kuomba nipatiwe ulinzi nitakaporudi nyumbani. Hadi sasa tunasubiri majibu ya wakuu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Niseme tu kwamba narudi kama raia huru wa Tanzania asiyekuwa na kosa lolote au jinai yoyote.